Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahali ambapo unapata habari zote za kimichezo, kitaifa na hata rubaa za kimataifa. Ali Kamwe aichambua sura ya Paula Kajala katika mguu wa Chama. Makala hii imeandikwa na mwandishi Ali Kamwe na kusoma kwako nami Irene Kilango. Kuna watu wamezaliwa na vinasaba vya burudani, wenyewe wapo kwa ajili ya kuiburudisha dunia tu, wafanye baya au zuri, ni burudani tu kwa wengine. Mtazame GIGY Money, kwa sauti yake ataimba vibaya, lakini bado atashangiliwa kwa namna anavyoweza kutumikisha mwili wake kuwa sehemu ya burudani akiwa stejini. Ni mara ngapi umesikia BASATA wanamfungia alafu watu wakapongeza uamuzi huo? Haiwezi kutokea. Ni burudani ya dunia ile. Watu wanatamani kuendelea kumuona GIGY Money baada ya mihangaiko yao ya hapa na pale katika kujitafutia kipato. Ni kama alivyo Chris Brown na Justin Bieber, kama alivyo Diamond Platinumz na Hamisa Mobetto. Ni vinasaba vya burudani hivi duniani na wapo kila sehemu. Kuwachukia ni kunyausha tu moyo wako bila sababu. Ni binadamu waliopata bahati ya kusamehewa makosa yao kabla hawajakosea. Huku kwenye ulimwengu wa soka pia tumepewa vinasaba hivi, kama ambavyo kwenye ngumi walivyopewa Mike Tyson na kikapu akapewa Rodman. Tumepewa watu hawa wanaotufurahisha mpaka tunasahau ni wakati gani amefanya jambo baya au zuri, tunawapenda tu. Jiulize, unamkumbuka kwa sura ipi Eric Cantona, shetani au malaika? Lakini si ajabu ukasikia wengi wanaomkumbuka wakimtaja kama miongoni mwa wachezaji bora waliopita Man United. Unashangaa. Leo hii utakuwa mtu wa ajabu sana kama ukimchukia Cantona kwa lile teke alilompiga shabiki pale Selhurst Park na ukaacha kumpenda kwa lile bao tamu aliyofunga pale Old Trafford Desemba 21 mwaka 1996. Tutakushangaa. Kwenye ulimwengu wa soka vimepita vinasaba vingi vya burudani. Siwezi kuwataja wote hapa. Nitamtaja yupi na nimwache yupi? Nimtaje Haruna Moshi maarufu Boban, kisha nimwache Athumani Idd maarufu Chuji. Nimtaje Garincha nimwache Gaucho? Hapana, kuna ambavyo watu walifurahia burudani zao, ndivyo Watanzania tunavyofurahia kila kitu kutoka kwa CLATOUS CHOTA CHAMA. Triple C kama anavyotamkwa na mtangazaji wa Azam TV Baraka Mpenja. Ukimuita Mwamba wa Lusaka pia utakuwa hujakosea sana. Bila shaka ndiye mchezaji mwenye thamani zaidi anayecheza ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo, LUIS MIQUISSONE anajua sana. Ana kasi, akili na uwezo wa kuamua mechi kubwa, lakini bado hajafikia thamani ya Chama. Simba ni timu tofauti kabisa bila Chama uwanjani. Imeshatokea mara nyingi Miquissone yupo na Simba inateseka kupata matokeo. Chama ni ubongo wa Simba, anawaweka wapinzani kwenye presha kubwa kila anapokuwa uwanjani. Anajiamini na yuko tayari kufanya maamuzi magumu uwanjani bila kujali kelele za mashabiki jukwaani. Ni wachezaji wachache sana hujaliwa kujiamini katika kiwango hicho. Napenda sana maisha ya Chama na mashabiki wa Simba hivi sasa. Kuna nyakati anawakera sana kwa kuchelewesha pasi, kupiga shuti dhaifu langoni, lakini mashabiki huumia ndani kwa ndani, na wakiamua kusema basi husema kwa sauti ya chini kabisa. Hawataki kumkera Chama, wanajua uwezo wake. Wanajua ndiye mchezaji pekee anaweza kucheza vibaya kwa dakika 89 halafu akageuka kuwa mfalme kwa dakika moja iliyobaki. Chama yuko hivyo. Uwezo wake wa kusoma mchezo, kujitengenezea nafasi na usahihi wa kuamua maamuzi makubwa ndio umemfanya kuwa na thamani iliyonayo hivi sasa. Siku chache zilizopita, CAF walimtangaza kuwa mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hili kuja baada ya uwezo mkubwa alioonyesha kwenye mchezo dhidi ya AS Vita Club. Alifunga mabao mawili na kuasisti moja, Simba ikishinda kwa mabao 4-1. Hiyo ndo sababu inawafanya mashabiki wa Simba wamseme kimya kimya. Chama dhidi ya AS Vita Club alikuwa tofauti na yule waliyemuona kwenye mechi kadhaa zilizopita. Aliwakera dhidi ya Al Ahly, akawakera dhidi ya Al Merrikh, lakini amekuja kuwapa furaha mahala walipohitaji zaidi kupata furaha. Ubunifu wake wa kufunga mabao ndani ya eneo la hatari umeendelea kwa filamu inayovutia wengi kwenye mboni za mashabiki wa soka nchini. Kama mahala viongozi wa Simba walifanikiwa sana ni pale walipochagua kutumia fedha nyingi kumbakisha Chama kikosini. Haya mafanikio ya kurudi kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa ni matokeo ya kuwa na kikosi chenye muunganiko, wachezaji bora na uzoefu kama Chama. Hana analohofia akiwa katika viwanja vya ugenini.
Sidhani pia kama kuna mechi kubwa hapa Afrika inaweza kutengeneza hofu kwenye kifua cha Chama. Ameshacheza mechi nyingi dhidi ya wachezaji wengi wakubwa. Kiwango chake cha kujiamini akiwa na mpira ni miongoni mwa vitu vinavyowapa tabu wapinzani wa Simba kwenye ligi ya mabingwa. Kila wanapochagua kucheza soka la kupishana wanakumbana na mtihani mkubwa wa kuikabili akili ya Chama na kasi ya Miquissone kwa pamoja. Ubora huu ndio unaifanya Simba kuwa mjadala mkubwa kwenye vyombo vingi vya habari barani Afrika. Usiku wa leo tuna nafasi nyingine adhimu ya kushuhudia ubora wa mfalme huyu wa Lusaka katika ardhi ya Misri. Ni siku nyingine ya kushuhudia urembo wa Paula Kajala katika miguu ya mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Makala hii imeandikwa na mwandishi Ali Kamwe na imeletwa kwako nami Irene Kilango. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.